Mtazamaji, nyoka ni mnyama ambaye anaogopwa na wengi kutokana na kile watu wanachoamini kuwa ni mnyama hatari sana, bila kujua kuwa ni asilimia 15 tu ya nyoka duniani kote ndio wenye sumu inayoweza kusababisha madhara kwa binadamu na wanyama. Leo hii basi, ikiwa ni siku ya nyoka duniani, tumezungumza na mtaalamu wa nyoka kutoka chuo cha wanyamapori Mweka mkoani Kilimanjaro, Tito Lanoi, atupe elimu kuhusu mnyama huyo.
Nyoka wametofautiana, wenye sumu na wasiokuwa na sumu. Wenye sumu ni wachache sana na ambao ndo mara nyingi wanasababisha nyoka wengi wauawe, watu wakitegemea kila nyoka ana sumu, lakini asilimia nyingi au kubwa ya nyoka hawana sumu kabisa. Na endapo nyoka atakuwa na sumu, basi lile jeraha halitakiwi kukatwa kama watu wengine ambao huwa wanafanya kuchanja na kiwembe kwa ajili ya kutoa sumu. Hapana, natakiwa tu ile jeraha au mbele ya jeraha ufunge kitu kinaitwa pressure bandage kwa ajili ya kupunguza mzunguko wa damu. Aina nyingi za nyoka hazina sumu. Zaidi ya asilimia 85 ya nyoka hawana sumu, na ni mara nyingi watu ni vigumu kutofautisha nyoka mwenye sumu na ambaye hana sumu. Kwa hiyo huchukulia kuwa nyoka yote akikung'ata lazima uweke lile jiwe. Kuna nyoka ambao akikung'ata haina haja kabisa ya kufanya kitu cha aina yoyote, bali kuendelea na maisha yako kwa sababu hawana sumu. Kwa hiyo ile jiwe wanalitumia kwenye nyoka wenye sumu na wasiokuwa na sumu. Isipokuwa inavyokuwa kwenye nyoka mwenye sumu inakuwa unapoteza muda tu, matibabu kamili ni hospitalini.
Naam, ni Tito Lanoi huyo mtaalamu wa nyoka kutoka chuo cha wanyamapori Mweka akitueleza kwa kina kuhusiana na mnyama nyoka leo hii ikiwa ni siku yake.